Na hii ni Mnyalu TV.
Jamani, mimi nimelala zangu leo. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu jamani, wengine ndo hawa wananipigia simu saizi, wananipigia simu wakiniambia kwamba nizungumzie swala la Esha Buheti pamoja na mume wake Hamad, Bwana Hamad. Esha Buheti jamani, mimi sikutaka kuzungumzia kwa sababu nimeona sijui nimelionaje, halikuwa na uzito kwangu, sijui kwenu nyinyi limekaaje, lakini Esha Buheti jamani, ni kweli wamegombana na Bwana Hamadi mume wake, gomvi zito mama, wamegombana. Sababu ya kugombana sasa jamani, tulieni hapo hapo, ehe, ni wahadisie. Wamegombana mama. Bwana Hamadi mnakumbuka alikuwa mchezaji mpira wa Singida Big Star, si Singida, alikuwa anaishi Singida mkoani, alikuwa maarufu sana huko Singidani. Sasa wakati amendondoa mbichi, yani unaambiwa ndoa mbichi ya Esha Buheti na Bwana Hamadi. Esha Buheti kama mnakumbuka kipindi hiko alikuwa anaenda sana Singida kumpikia mume wake, hataki kula mume wake ale chakula cha kambini, yani yeye love imemkolea. Esha Buheti tunajua wife material, anaga masiara kwenye ndoa yake, akipenda amependa, hataki kuachia kitu. Basi siku hiyo Esha Buheti akawa yuko Dar es Salaam, mume wake yupo kambini Singida. Sasa timu ya Singida ilienda Mwanza, kucheza, si na timu ya Pamba, si timu gani, lakini walikuwa Mwanza kama wiki nzima, iliweka kambi Singida Big Stars. Huku na huku, wakati yuko pale, bwana akampigia simu mke wake kwamba napata shida, vyakula vibaya, mke wangu nimeshazoea mkono wako, nimemisi mkono wako. Unajua hata madeko ya ndoa, msinichoshe mimi. Madeko ya ndoa. Bibi yule akasema usijali, mimi na mdogo wangu huko Mwanza anaitwa Ailia, na mdogo wangu anaitwa Ailia, anaishi huko Mwanza. Basi naam, bibi yule Esha kwa mahaba yote, mdogo wangu, BFF wangu, rafiki yangu, mdogo wangu wa hiari, akampigia simu, bwana, shemeji yako yuko hapo na wanakaa wiki nzima Mwanza wanacheza, kwa hiyo vyakula vya huko sio vizuri vya hotelini, kwa hiyo naomba nenda na kutumia hii hapa mix by Yasi ngwa, akamtumia. Haya, nenda zako kamnunulie kila kitu, kila kitu nitakuelekeza jinsi ya kumpikia shemeji yako. Basi kosa ndo alilofanya. Bibi yule nunua vikolokolo, pika vya kupika, maliza hapo kumpelekea hotelini shemeji. Kilichoendelea huko, bwana mkubwa akaona naam, mtoto minal hali, mtoto huyu kasawajika, mtoto kaumbika. Na kweli huyu Ailia kasawajika kisura mama, kama ananyesha anaita mvua mama, kisura kidogo kizuri kimenyutulika. Basi shemeji akafanya yake mtoto wa kiume lijali, anaona mtoto kaja na ngome mbana, huku umbo la sanchoka, mwili wa bitoke mdogo mdogo, afanye nini? Wakatongozana. Kwenye kutongozana mama, Bwana Hamadi akapita na ule bibie shemeji yake mdogo wa mke wake wa hiari, lakini akapita naye mpo ha! Kupita naye Bwana Hamadi akanogewa. Kunogewa, penzi lile likaendelea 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 mpaka yule bwana anaondoka Mwanza, kakosa kumpa ujauzito tu yule mtoto, kizazi chake kiko mbali. Kwa hiyo mahaba alikuwa anapeana, na mimba ingeingia. Basi huku na huku, bwana yule akarudi Singida, maisha akawa yanaendelea miaka yote. Basi mi message alokutana nayo humo Esha Buheti, akaingia WhatsApp, mama Esha kachanganyikiwa, akasitisha shughuli zote. Mtoto alivyorudi akasema, jamani, Ailam na wenzio, naomba turudi nyumbani, tuondokeni, turudi nyumbani. Aya, shughuli mnaotaka kuendelea endeleeni, wa nyumbani tuondokeni, kwa sababu Esha alikuwa anakaa naye nyumba moja yule Ailam. Kwa hiyo ina maana mule mule ndani walikuwa wanachiti, umeona, bila Esha kujua. Basi Esha akarudi na yule mtoto. Alivyorudi Esha nyumbani, akamwenda kwa moja kwa moja chumbani kwa mume wake. Mume wake sababu sio mtokaji mtokaji sana, anapenda kukaa ndani, labda mazoezi ndani, mazoezi hivyo. Basi akaenda kumwambia, wewe bwana, kuna 1 2 3 4, kumbe unatoka na Ailam. Yaani katika yote ulilofanya unaamua kutoka na mdogo wangu huyu huyu ambaye mimi nimemtuma message nyingi na kwambia mpaka za kumponda Esha. Yule Esha kwa hasira, unajua hali ya hasira. Esha akamtusi mume wake, akamtusi kwa kutumia ewe mala mama yako. Basi naam, yule bwana, kwani untukanie mama yangu? Kelbu Kelbu, mpige Eshe, mpige Eshe, kampiga Esha Buheti. Esha Buheti watu kilio kutoka mule ndani kumtimua mume wake. Mume wake kuondoka, kaenda kwa rafiki yake anachora tattoo, sijui Sinza huko, kaenda kukaa. Eshe kutoka nje kaenda kumpiga William vibaya mno. Piga William vibaya mno, piga William kuondoka kukimbia. Ndio chanzo cha ugomvi. Eshe kwenda hospitali. La kumshukuru Mwenyezi Mungu, Eshe anaendelea vizuri, sura yake haijaumuka sana, ipo kawaida, maskini ya Mungu. Pole sana, wema unaponza dadangu, ujifunze na wengine wote mjifunze kupitia Esha Buheti kuokota okota watu na kuweka kwenye majumba yenu. Kila mtu anayekuja kwenye maisha yako sio kwamba anapenda kile mnavyoishi, wengine wanakuja kuwatibua. Mjifunze vizuri tu nawaambia. Basi lakini nishukuru Mungu, mtasikia kwenye mashamsham leo, naenda kuhadisia hapo muda sio mrefu sasa hivi. Washa redio yako, wale wa YouTube ingeni YouTube na hadisia, lakini tumeongea nao, tumeongea na Esha Buheti, tumeongea na mume. Wamesameheana, hawajasameheana, yeye anafikira kitu. Bwana yule juzi kati ninavyowaambia, juzi kati Pasaka ya juzi. Yule mtoto Ailia katoka Mwanza kaja Dar es Salaam kwa dada yake wa hiari. Huku dada yake wa hiari, huku kaja kulilinda penzi lake la bwana Amadi. Wakati hao wote wanachati mama, ma message wanatumiana vipicha picha, nimekumisi nimekumisi, huku huku maneno maneno, wenye kumkandia yule bibi Eshe anakandiwa, maskini ya Mungu, mtoto wake alivyokuwa na roho nzuri, anamkandia Eshe wangu. Jamani. Ishini na watu vizuri. Jamani, angalieni au mnawaita ma BFF, waangalieni, wachunguzeni nyie mliolewa. Na ukiona mtu anasuluhisha ndoa yako kupitia BFF, mume anatulia, chunguza, kuna ulakini ndani yake. Chunguza. Basi Mungu si asumani, hivi vitu vinakuwa havidumu. Umeona? Juzi siku ya Pasaka, Esha Buheti kama kawaida huaga anawapa good time wafanyakazi wake. Kawatoa wafanyakazi wake pale ofisini kwake. Kawatoa, jamani, kuleni kunyweni mnachojisikia kula na kunywa. Basi kwenye kula na kunywa, kula na kunywa, yule bibi Iramu naye alikuwepo. Mimi nakupenda sana dadangu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo umenifanya mimi niwe hapa. Wewe, maneno yanamlolosoka pombe, si unajua akili za pombe. Basi yule Iramu na Mungu akamueleleza. Kaacha simu yake pale, dada nishikie, mimi naenda toilet, mkojo wa pombe huu. Basi kwenda kule, si unamjua Esha Buheti? Esha Buheti ukimpa simu, Eshe ni mchukuzi? Hey, mpelelezi. Eshe alivyochukua simu ya yule dada, maana Eshe ni mchukuzi. Kaacha nywele, kachukua mavuzi, kaeka kichwani, ndugu yangu, kama mnavyomjua Eshe mchukuzi haswa. Basi kuchukua kuingia kwenye message, mama kuangalia hivi namba ya mumewe. Tena yule dada alivyokuwa na akili kaandika shemeji. Basi nami message mama alokutana nayo humo. Basi mi message alokutana nayo humo Esha Buheti. Akaingia WhatsApp, mama Eshe kachanganyikiwa. Akasitisha shughuli zote. Mtoto alivyorudi akasema, jamani, Ailam na wenzio, naomba turudi nyumbani. Tuondokeni turudi nyumbani. Aya, shughuli mnaotaka kuendelea endeleeni, wa nyumbani tuondokeni, kwa sababu Eshe alikuwa anakaa naye nyumba moja yule Ailam. Kwa hiyo ina maana mule mule ndani walikuwa wanachiti. Umeona? Bila Eshe kujua. Basi Eshe akarudi na yule mtoto. Alivyorudi Eshe nyumbani akamwenda kwa moja kwa moja chumbani kwa mume wake. Mume wake sababu sio mtokaji mtokaji sana, anapenda kukaa ndani, labda mazoezi ndani, mazoezi hivyo. Basi akaenda kumwambia, wewe bwana, kuna 1 2 3 4, kumbe unatoka na Ailam. Yaani katika yote ulilofanya unaamua kutoka na mdogo wangu huyu huyu ambaye mimi nimemtuma message nyingi na kwambia mpaka za kumponda Eshe. Yule Eshe kwa hasira, unajua hali ya hasira. Eshe akamtusi mume wake, akamtusi kwa kutumia, ewe mala mama yako. Basi namu yule bwana, kwani untukanie mama yangu? Kelbu, kelbu, mpige Eshe, mpige Eshe. Kampiga Esha Buheti. Esha Buheti watu kilio kutoka mule ndani kumtimua mume wake. Mume wake kuondoka, kaenda kwa rafiki yake anachora tattoo, sijui Sinza huko, kaenda kukaa. Eshe kutoka nje kaenda kumpiga William vibaya mno. Piga William vibaya mno, piga William kuondoka kukimbia. Ndio chanzo cha ugomvi. Eshe kwenda hospitali. La kumshukuru Mwenyezi Mungu, Eshe anaendelea vizuri, sura yake haijaumuka sana, ipo kawaida, maskini ya Mungu. Pole sana, wema unaponza dadangu, ujifunze na wengine wote mjifunze kupitia Esha Buheti kuokota okota watu na kuweka kwenye majumba yenu. Kila mtu anayekuja kwenye maisha yako sio kwamba anapenda kile mnavyoishi, wengine wanakuja kuwatibua. Mjifunze vizuri tu nawaambia.
Na hii ni Mnyalu TV.